Ni miundo ya taasisi hizi kama nilivyozitaja, miundo ikoje? Je, miundo iliyopo inasaidia leo? Inaleta ufanisi leo? Inakwenda na yaliyopo duniani leo? Lazima tutizame hiyo. Lakini pia mifumo ya ajira, mafunzo, maadili na nidhamu. Hili pia ni eneo muhimu, lazima tukalitizame kwa undani kwenye taasisi zote hizi zinazoshughulika na haki jinai. Kama ilivyotangulia kusema, kwenye ulimwengu wa leo haki za watu na haki za nchi lazima tuzipe kipaumbele. Kwa tunakwenda kutizama wale tuliowaamini katika maeneo hayo, mifumo yao ya ajira, mafunzo, maadili, nidhamu zikoje. Jingine tutakalolitizama ni mifumo ya utendaji kazi katika maeneo haya. Tunaendaje? Tunakwenda kama kanuni zetu zinavyotuambia, kama sheria zetu zinavyosema, au tumezoeana mno kiasi ambacho tunafanya tu na hatuwezi kuchukuliana hatua yoyote? Kuna taasisi zinazojitahidi tahidi kuchukua hatua, lakini hatua zikichukuliwa malawama mengi unaletewa rais. Tumefukuzwa kwa uonevu. Ukiuliza kafanya nini kafukuzwa, unaletewa mambo, unasema tena ulichelewa kumfukuza. Kwa hiyo tutakwenda kuangalia huko vizuri. Lakini tunakwenda kuangalia mifumo ya upandishaji vyeo vya taaluma, kijeshi na vyeo vya madaraka katika taasisi hizi. Mifumo ikoje? Huwa nikipita, nikitoka napokaa Ikulu, nikitoka kuna maaskari wanakaa hapa wanajipanga kuniaga, nikiingia wananipokea. Natizama wa mwanzo na wale wanaoni.